Wake wa kikosi mimi sijauelewa. Alafu timu ilikuwa iko vizuri, nashindwa kuelewa kuna connection gani ambayo haiko sawa. Timu ilikuwa iko vizuri na mpaka saizi iko vizuri, lakini inaonekana mwalimu na wachezaji hawako sawa. Ndio nilichokiona mimi kwa saizi. Alafu na kitu kingine, marefali. Kwa nini kila wakija Mbeya hapa inakuwa tofauti? Wanachezesha tofauti tofauti, kwa nini marefali? Kwa nini marefali wakija hapa Mbeya mchezo unakuwa kama huo, kwa nini? Ndio kitu cha kwanza. Kweli mwalimu wangu mimi ana connection mzuri na wachezaji, lakini marefali wakija Mbeya tu wanapocheza timu yote inapocheza na Mbeya City, Inapocheza na Mbeya City lazima kunakuwa na maelekezo, hata kama mimi sijajua wanavyoelekeza, lakini naona kwa uchezaji wao marefali, Hii timu wameona kabisa iko vizuri, inataka kumfikia Simba, zinaanza kuja hujuma. Kwa nini?
Mimi Mama Maria Mbeya City shabiki namba moja. Nashangaa refa mimi Gwantwa Mwaholi nashangaa refari ndo alizingua na mwalimu na wachezaji. Kwa kweli timu ya leo sijaielewa.
Omari Suleimani ni msemaji wa Hamasa Geita Gold. Tumekuja Geita, watu wa Geita tumekuja Mbeya kutafuta pointi tatu. Kwa uwezo wa Mungu tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata pointi zetu tatu na goli moja na mwendelezo mzuri wa fuadi wangu George Amani Mpole alipoishia ndo kamalizia pale pale. Tunashukuru sana kupata hizi pointi na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa baadaye ndani ya miaka 3 Geita Gold itakuwa timu moja bora sana, sababu kwa jinsi ya uwekezaji wetu na kwa jinsi ya masa yetu na kwa jinsi tulikuwa tunaitamani ligi kuu.
Kaylin ni shabiki wa Geita Gold. Kiukweli mpira ni strategic, ndo alichofanya kocha Minziro. Tulichofanya Mbeya City leo, walijaribu kuiga mpira wa Geita Gold. Tushazoea mipira yao ni long pass, wakaingia kwenye 18 zetu tukawaleta. Huwezi shindana na timu ambayo ina forward wa taifa alafu upate matokeo. Hiyo ni ngumu. Hii ndo Geita itasalia ligi kuu. Timu ya mapro, timu yenye heshima yake, timu ya matajiri. Unashindana na dhahabu wakati Tanzanite hujui thamani yake, ni ngumu hiyo.
Maliza mechi salama na nimeweza kuisaidia timu yangu iweze kuondoka na point 3 katika uwanja huu wa Sokoine. Ushindani wa ufungaji wa magoli upo na mimi nazidi kuwaombea wachezaji wenzangu wanaofanya vizuri, wanapofanya vizuri wao wananipa chachu ya mia kufanya vizuri. Kwa hiyo nitaendelea kupambana kuhakikisha tunaenda sambamba. Kosa tu ambalo wamelifanya sisi tumeweza kulitumia. Tunapopata nafasi nitakiwa uitumie, maana mechi ni ngumu, ligi ni ngumu, unapopata nafasi moja haiwezi kujitokea tena. Naendelea kupambana kwa sababu muda bado upo, mechi bado zipo nyingi. Kwa hiyo mimi nitaendelea kupambana, nikipata nafasi nitaendelea kufunga, tuone mwisho wa siku mahesabu yataongea.
Mpira, ukiangalia mpira, kuna mpira iko kama maisha. Kuna mlima na mteremko. Lakini kizuri zaidi unatafuta namna gani kutoka kwa mlima uingie mteremko, kutoka kwa mteremko uingie mlima. Ni simple tu. Tutapata muda turudi kwenye drawing board tuangalie tumekosea wapi, tuone namna tunaweza kurudi kwenye run yetu. Simple tu. Game ya leo tumekuwa na bad day na office. Tumepata nafasi, tumekosea. Simple tu. Kizuri zaidi kupata nafasi mnazipoteza. Lakini kibaya zaidi kucheza game bila kupata nafasi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana kwamba ameweza kutuwezesha kupata matokeo, lakini matokeo ambayo tuliyatarajia kwa sababu tumepata muda mzuri wa kujiandaa, lakini vile vile tumekuja kucheza na Mbeya City tukiamini ni timu nzuri, tukiamini ni timu ambayo ina spidi, imepata matokeo mazuri muda mrefu, lakini hapa kati na yenyewe imepata matokeo mabovu. Kwa hiyo tulijua pia, najua kwamba nilijua ni sehemu gani naweza tukawashika. Sisi tuna wachezaji wengi ambao ukiangalia ni talent ambao wanaweza kuchezea mpira, wanaweza kumiliki mpira, lakini tulijua pia game plan ya tulijua tunakuja kucheza na timu ambayo kimsingi inacheza long ball. Kwa hiyo tulijua kwamba tunaanzia wapi tunamalizia wapi. Lakini ukiangalia vijana wetu wameweza kucheza vizuri, wameweza kufuata maelekezo ya benchi la ufundi chini ya kocha mkuu Fred Felix Minziro, lakini vile vile ilikuwa ni lazima tushinde mchezo kwa sababu tulikuwa tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunashinda. Ukiangalia na table jinsi ilivyo kwamba tumeweza kutoka kupoteza michezo miwili. Kwa hiyo mwisho wa siku leo tulihitaji kushinda, lakini Mwenyezi Mungu kajalia tumeshinda, na tunawapongeza wachezaji wetu kwa sababu wamecheza kufuata maelekezo ambayo tumeyafanya ndani ya uwanja. Sisi kikubwa tunajiandaa kufanya vizuri. Target yetu ni kumaliza kwenye nafasi nzuri. Nafasi nzuri kwa maana kwamba ili ufanikiwe kwenye nafasi nzuri lazima uwe na wachezaji wenye ushindani, lazima uwe na wachezaji wanaojua majukumu yao. Kwa hiyo sisi kama benchi la ufundi tumejiandaa vizuri, tunajipanga vizuri na wachezaji wetu kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya vizuri katika michezo ambayo iliyobaki ili tumalize kwenye nafasi nzuri zaidi.